Mwamini. Haleluya! Yaani mtu aliamini kwa kuwa Mungu amesema, hajalishi mazingira yanasema kitu gani, kwa kuwa Mungu amesema, basi hii ni ya kwangu na napaswa kuwa nacho. Haleluya! Maana imani ilimpa Ibrahim kufanyika ni haki. Haleluya! Kumbuka kwa sasa, mtu wa Mungu, hatuishi katika torati tena, hatuishi katika sheria tena, bali katika imani. Haleluya! Imani. Jiulize, wewe ni muumini kweli? Lazima uwe ni muumini wa muumini. Haleluya! Mwamini, yani sorry, mwamini. Wewe ni mwamini? Wewe ni wa watu walioamini kweli kweli kwamba mimi ninaliamini neno la Mungu bila kukwepesha. Amesema Mungu hata nipungukia wala kuniacha. Kumbe niko naye kila hatua, niko naye. Unaamini? Unaamini amesema ya kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyojua. Unaamini katika hilo? Unaamini na ulikuwa wewe ndio mwamini. Mwamini ni ambaye analiamini Mungu alichokisema pasipo shaka yoyote, pasipo shaka yoyote, hana moyo wa kusitasita, na hapo utaona baraka za Mungu zikikufikia. Haleluya! Kwa mamlaka ya mwamini, mamlaka hii tulionayo haiwezi kufanya kazi kama ndani yako kuna mashaka. Haleluya! Kwa maana ya kwamba unaamini mambo makubwa. Haleluya! Kwa sababu Mungu amesema, na Mungu akisema ndiyo, hakuna kupinga. Neno la Mungu ni amina. Amesema nitakutenga mbali na kuonewa. Lazima useme mimi sio kuonewa, mimi nakupiga, sio kupigwa. Haleluya! Yes, mimi sio kushindwa, mimi nakushinda. Haleluya! Mimi sio kubaki pale pale, mimi nakuvuka ng'ambo. Haleluya! Maana ni ahadi, ni neno la Mungu. Wewe ni mwamini. Hamna kitu kibaya kuwa kwenye wokovu hauoni faida, unachosha. Lazima uwe ndani ya Kristo na faida uione. Haleluya kanisa. Ndani na kwa watu wanaoamini kweli kweli wataona faida, na wahubiri haya wananielewa, ila ambao hajaona faida mnaona jamani, una Mungu wewe watu elewelewi. Na lazima, lakini walioamini kumbe wana faida, wanapata faida. Haleluya kanisa. Okay. Kwa sema hivi, Mungu ni mamlaka na ana uwezo wa kuitoa. Mungu ni mamlaka na ana uwezo wa kuitoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni pendo. Hivyo anaweza kutoa ni upendo. Yeye ni pendo. Anaweza kutoa upendo. Haleluya. Yeye Mungu ni amani. Kwa kuwa yeye ni amani, mfalme wa amani, basi anaweza kutoa ni amani. Huwezi kutoa usichokuwa nacho. Natoa ulicho nacho. Kwa Mungu ni pendo na ndio ni provider wa upendo. Ni mtoa ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Endelea na safari. Kwamba Mungu ni pendo. Zaburi 8:6. Iwe. Wewe uko chini ya Mungu na wewe uko juu ya mazingira yoyote yale. Uko juu ya mazingira yoyote yale. Uko juu ya shetani. Shetani uko chini yako. Haleluya. Yaani hii ni protocol. Mungu yuko juu, wewe unatembea kwa mamlaka, yaani uko chini ya mamlaka yake Mungu. Haleluya. Baada ya hapo shetani, mazingira yote yale wewe unayakanyaga, yote yako chini yako. Haleluya. Ndio mtiini Mungu, mpingeni nani? Shetani, shetani na atawakimbia. Kwa hiyo unamtii Mungu, surrender, unaelekea mbele za Bwana. Baada ya hapo unampinga shetani, naye anaukimbia. Wewe ukiwa umenyenyekea kwake, umesurrender, yaani uko chini yake Mungu, ndipo una mamlaka ya kumpinga shetani, naye atakukimbia. Anataka hataki, lazima atang'oka, ataondoka. Amini hicho kitu. Mtume wa Mungu, utakachokiamuru wewe mwamini, uliyeliamini neno la Mungu, chochote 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 utakachokisema kinatokea. Na hiyo ninaamini. Sasa tuseme tuombe jengo, utakachokitamka wewe, akatamka mtoto, akatamka yule, lazima kitokee kwenye ulimwengu wa roho. Must. Nikitamka uzima, lazima uzima utokee, lazima, lazima, lazima utokee. Kwa nini? Kwa Sababu ninaamini. Namwamini yeye, akisema ndio hakuna kupinga. Akisema atanibariki, lazima nibarikiwe. Anasema ameenda msalabani, ameshughulikia laana, magonjwa, mauti.
Amina.
Mauti toka kwangu. Kwa kapinga mauti kwangu sio sehemu yangu. Ondoka. Magonjwa paki, ondoka. Wewe umasikini paki, ondoka. Mimi nimeandikiwa nafasi hii. Haleluya. Mimi sio wa hapa. Kwa hiyo lazima midomo yako ijifunze kukiri ushindi. Kwa kanisa. Hey. Kwa hiyo hapo anasema kila kitu kiko chini ya miguu yako.
Amen.
Wewe una mazingira haya, mazingira hajalishi anasema kitu gani. Kama sasa hivi kiukweli nasema wazi, hela nimeshatumia. Hela haipo, sadaka zimeenda. Nitumia. Lakini tusijala hata yenyewe sijala. Nimefanya ile kazi ya Mungu. Kuna speaker na beti yote tumetumia, lakini bado naamini kwamba ujenzi tujenge. Lakini kwa kuwa mimi sijala hela ya mtu, nimekuwa mwaminifu mbele zake, nimefanya kazi ya Mungu. Naamini lengo la kujenga jengo liko pale pale, sikwepeshi. Ningekuwa labda nimekula, Bwana Mungu nimekula, nimepitisha mdomoni. Ala sasa nimefanya kazi yako, usinipe, naamini. Maana Mungu ni mwaminifu. Namwamini yeye. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninaamini ya kwamba kwa kuwa ni mpango wake na ni kazi yake, anatenda. Na hata wewe Mungu amesema atakuvusha ng'ambo.
Amen.
Kwani baki pale pale alafu unacheka cheka tu pale pale? Lazima useme mimi nakumbuka viwango vingine. Mimi sio mtu wa kila siku nikitazama madeni madeni, siko tayari.
Amina.
Nakataa. Sasa mimi ni madeni ya bukubuku. Hakuna. Mimi sasa sio kudaiwa. Yaani iko hivi. Usitamkie chochote kibaya. Yaani mimi hapa hata kuchukulia rahisi, mimi deni la 50 sitaki. Deni la 100 sitaki. Hata deni la 100 mimi sitaki. Sitaki moyoni mwangu sitaki. Madeni ya kawaida. Hakuna madeni ya kawaida. Bado siyatake. Maana wakati mwingine ukiyataka atakuja, maana uyataka jamaa simependa.
Amina.
Lakini kama uyatake hayaji. Sasa bwana, mimi mtu wa kukopesha mapesa kutoa. Sio kila siku mimi kutoa. Unakataa. Unakataa.
Amen.
Yaani kuna wakati hata mazingira sasa, lakini jitahidi ya kwamba moyoni mdomoni wako unene maneno yenye ushindi, maana una mamlaka. Wewe ni muumini mwenye mamlaka. Haleluya kanisa.
Amen.
Kuna mamlaka iko ndani. Mungu ndio chanzo cha mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie ndugu yako Mungu ndio chanzo cha mamlaka. Mwambie ndugu yako, mwambie Mungu ndio chanzo cha mamlaka. Mungu ndio chanzo cha mamlaka. Haleluya. Kwa kila mtu mwenye mamlaka huyu amepewa mamlaka kutoka juu mbinguni. Chanzo cha mamlaka hii ni Mungu mwenyewe. Hii authority ya command kila kitu kitokee. Hii hapa ni Mungu anatupa. Na tumepewa kwa neema. Haleluya. Hawa kanisa, una mamlaka wewe, sio kwa ya kawaida.
Amina.
Ila tu mwenyewe una sita sita tu. Unaogopa ogopa. Na shetani mjanja anakutia uofu. Wewe unajikuta unajikuta wewe. Alafu unajikuta wewe. Wewe Mungu hauko na yeye hapo, uko peke yako. Sasa uko peke yangu. Anakugandamiza. Wewe na Mungu anasema alipo mtumishi wangu nami niko hapo. Ulipo wewe na mtumishi, alipo mtumishi wa Mungu na Mungu yuko hapo. Jeshi la malaika liko hapo. Malaika wake Mungu wako na wewe kila pande. Kwa kanisa nataka watu ambao wana imani. Sawa kanisa? Wenye imani. Vinginevyo utakuwa na watu hapa wa kunungunika kila siku.